Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya MTV EMA kwa mwaka huu 2023 na we proud of him, na tulitangaza sana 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 tukasema how much tunajivunia yeye na vitu kama hivyo. Sasa chawa mwenye dhamana yake kwa Diamond Platnumz, Baba Levo, yeye bana anaona kabisa kuna haja ya watu kuendelea kumpa sifa zake Diamond Platnumz, hata wale ambao wamekauka wako kimya hawajaposti chochote kuhusiana na ushindi huu wa Diamond Platnumz. Amechukua jukumu la kuwaposti na kuwakumbusha kwamba jamani, inatakiwa tumpongeze huyu mtu. Yeye ameanza na naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamis Mwinjuma aka Mwana FA, kamposti alafu akaandika: Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, nilikuwa nataka kukukumbusha kwamba Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika huko MTV EMA. Kama naibu waziri mwenye dhamana ya sanaa na michezo ungemposti, ingempa nguvu sana huyu kijana na ingeondoa fikra potofu ya watu wachonganishi na ya uongo wanasambaza propaganda kwamba haumpendi Lukuga. Akaweka emoji za kushukuru, akaandika amen. Baba Levo bana, Baba Levo ni extra miles siku zote. Watu wamecheka sana huku, wengine wanasema wewe ndo mchonganishi, wengine wanasema naona unafikisha ujumbe kuwa hampendi, tushajua tunajua. Anyways, kikubwa Baba Levo anaendelea kusherehekea ushindi wa bosi wake, lakini pia nimeona kwenye posti nyingine amemposti Mheshimiwa Grayson Msigwa akiwa amemposti Diamond Platnumz, alafu Baba Levo akaandika asante sana Grayson Msigwa, akaweka emoji za kushukuru. Grayson Msigwa yeye alikuwa amemposti Diamond Platnumz afu akaandika kudos, kudos maana yake respect. Kudos Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo ya msanii bora kutoka Afrika kwa mara ya tatu katika mashindano ya MTV Europe Music Awards 2023, MTV EMA 2023. Heshima kubwa kwako kwa tasnia ya muziki wa Tanzania na kwa Watanzania wote. Naipongeza management na timu nzima ya WCB Wasafi kwa jitihada zenu katika muziki. Mheshimiwa Babu Tale, jambo sijalisahau, ni swala la muda tu, kaa kwa kutulia. So yeah, Diamond Platnumz naye akaja kumjibu shukrani sana mkuu, mwanzo mwisho mpaka bendera yetu ipate heshima inayostahili. So hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Ushindi wa Diamond Platnumz unaendelea kusherehekewa kwa namna tofauti tofauti. I hope na wewe unayo ya kwako ya moyoni unatamani umwambie Diamond Platnumz. Drop your comment there. Mimi Sarafina Jerry. Bye bye.